Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Mimi bwana naitwa Sadam Paiti Mtalemwa, mtu wa mila au niseme mzee wa mila. Kusema mzee wa mila ni kwa sababu ya heshima ya wazee, lakini bado mimi kijana. Ehe.
Mvi zinaonekana hizo.
Ni za ukoo.
Sasa kama mvi zinaonekana, wewe ni mtu wa mila vile vile, wewe ni mzee bwana.
Labda inawezekana nikawa mzee.
Mtalemwa, Hebu tuingie kidogo kwenye swala zima la tambiko.
Ndio bwana.
Unajua watu wengi wanafanya matambiko mbalimbali, lakini hawajui maana halisi ya nini maana tambiko.
Ndio.
Tambiko ni nini?
Tambiko watu wengine wanalichukulia kama labda ni uchawi au ni kitu kisichofaa, lakini kitu tambiko Tambiko ni lugha nyingine, lakini ndio sadaka. Kuchinja, kugawa kwa watu, kuchinja, kula. Lakini kama ni kitambiko hilo ni sadaka kwa Kiswahili. Tambiko ndio sadaka. Yaani unachinja, unagawia watu, au na wewe unakula, mnapika mnakula, mnachoma mnakula. Kama kwa mfano, nitakupa mfano. Walimuita mzee marehemu Mwalimu Nyerere Msasani. Wakachimba beberu, wakachimba shimo, wakachinja beberu, wakamwambia tambuka, twining ya kuwezi tena. Na kuanzia hiyo siku kweli bendera ya Tanganyika ikapanda, ya Twining ikashuka. Tukawa huru Tanzania.
Kwa hiyo palifanyika tambiko.
Kwa hiyo tambiko hilo ni kitu yani Mungu alituwekea, alituumba tuwe na wanyama sadaka za kuteketeza. Ndio hivyo.
Kwa hiyo tuna
Wala halina kwamba umetambika ni uchawi, umetambika ni unafanya ni makafa. Itambiko ni kitu cha neema. Kama unavyoona mtu anaenda msikitini kutoa sadaka, au unavyoona mtu ameenda kanisani kutoa sadaka.
Ama unapokutana na watu ambao wasiojiweza, unawapa sadaka, Ni tambiko.
Kuwapa sadaka ni mamoja na yale yale. Ni sadaka.
Sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu,
Unakuwa umenuizia kitu fulani kukiomba ili kusudi ukipate kutoka na malaika wa Mwenyezi Mungu aliyowaumba.
Kwa hiyo nataka kuelewa kitu kimoja kwamba unapoenda kutoa sadaka ni lazima unuizie ile sadaka yako, ama sio lazima kuinuizia?
Kutoa ni kwa moyo, ni moyo. Ni moyo Wa mtu.
wa mtu.
Na usione hii miezi ya mtukufu wa Ramadhani au Kwaresima. Hicho ni kuweka watu kwamba mkae hivyo hivyo, sio mpaka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio usaidie watu, ndio usadaki, utoe sadaka. Hakuna. Au ndio ushibishe watu, au ndio utende mambo mema. Kila siku unapaswa ukae hivyo kimungu, yani kukaa na umungu kifuani.
Kukaa na umungu.
Weledi, hekima kwa watu. Ndio Mungu anavyotaka. Mwenyezi Mungu alituumba kwa mapendo yake. Sisi Mwenyezi Mungu anatuona kama maua dunia. Lakini sasa binadamu ukaidi wetu tumemkorofisha. Na mimi simo. Mimi simo, sijamkorofisha Mwenyezi Mungu wangu. Ameleta adhabu moja.
Ndio.
Adhabu moja hiyo ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 6. Na atakayepata mtoto wa kiume kuanzia tarehe hiyo amebatilisha kizazi.
Embu kwanza kidogo
Sikia, amebatilisha kizazi.
Ndio.
Watu wote watakuwa wa kike dunia, kwa sababu dua ya mtoto Mwenyezi Mungu anaisikia haraka. Dua ya bibi ya babu Mwenyezi Mungu anaipokea siku hiyo hiyo. Hapo hapo, haisuisui njiani. Sasa akaona hawa watu nitawafanyaje? Mbona wamekuwa wakaidi mno? Vita, kupigana kila siku, kuuana kila siku. Mimi sijawaomba wauane, mimi nimewaomba siku ikifika na nachukua roho yako. Sasa ole wenu ambaye alikuwa hajapata mtoto wa kiume hampati tena. Mmepigika. Labda mimi nitakuwa natotoa tu vitoto vya kiume, nitaunda timu ya Saddam Stars ya mpira. Hapa. Lakini watoto wa kiume kwa 100 atakuwa anapatikana mmoja. Watoto wa kike kwa 100 atakuwa anapatikana mmoja. Hakuna mbegu tena ya kiume. Zote mbegu ni za kike, za kike.
Na zote mbegu zitakuwa zinazaliwa na homoni za kiume.
We.
Heshima itakuwepo. Vita havitatokea tena duniani, kuuana tena.
Mm. Mm.
Ndilo limekuja hilo. Hizo ni siri za wazee, za jeshi la akiba la wazee kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wakakuletea maono hayo kwamba dunia ni taifa la Afrika.
Hapo inatosha. Tuendelee bwana. Ili kusudi dunia ikae na watu na wasikae na vurugu, ameshusha watu wa kike, kwa sababu watu wa kike si wapiganaji, wanaopigana ni wa kiume, ndio wanaoua ua, ndio wanaounda unda, ndio basi ameona ashushe wa kike.
Mm. Mm. Mm.
Kilio cha watu unaoona DRC wanalia,
Mm.
nani Ethiopia, sijui na wapi na wapi na wapi na wapi. Mwenyezi Mungu ametoa wa kike tu dunia, hakutazaliwa mtoto wa kiume tena dunia nzima, sio Tanzania, sio Rwanda, sio Burundi, sio Zaire, sio wapi, dunia nzima mjiandae kuzaa watoto wa kike tu, hakuna mwanaume tena.
Dunia nzima.
Tuone vita kama wanawake wanapigana, tuone kama vita vitaendelea tena. Mwenyezi Mungu amesema hivyo. Tuone sasa jeuri lenu la kupigana pigana pigana, tuone mtapiganaje.
Mm.
Wanawake ndio wanalia, ndio wanabeba, ndio wana uchungu wa kujifungua, ndio wanalia mno.
Mm. Mm. Mm.
Dua yao, na niwaambie dunia, dua ya mwanamke Mwenyezi Mungu anaisikia haraka kuliko ya sisi wanaume.
Mm. Ni kweli.
Ehe.
Hayo ni maneno ambayo ya mzee Mtalemwa, sisi tunamuita Nabii Mtalemwa, ameweza kuliona hili jambo na kusema kabisa kwamba
Swala jingine bwana,
Ngoja kidogo nimalizie ili niweze kuwapa ufafanuzi vizuri watazamaji wetu United Kingdoms pamoja na Urithi TV ya kwamba Mtalemwa ameletewa taarifa na wazee, amevuviwa taarifa na wazee ya kwamba dunia nzima watakuwa wakina mama watakuwa wakijifungua, wanajifungua watoto wa kike tu. Katika watoto 100 wa kiume anaweza akapatikana mmoja, hawakosi mmoja.
Hawakosi moja kwa moja.
Anaweza akawa asikose hata mmoja kwa moja, basi apatikane hata wawili watatu.
Ehe.
Sasa watoto wa kike Mtalemwa.
Unavyoona ng'ombe, kundi la ng'ombe.
Mm. Mm.
Sasa hapa imeturudisha kwamba binadamu na sisi binadamu ni wanyama.
Mm.
Ameturudisha kwenye hali ile ili kusudi adabu iwepo, kutia adabu dunia.
Mm. Mm. Mm.
Kundi la ng'ombe linakuwa na dume mmoja fahali, ng'ombe 200 majike, lakini anawazalisha.
Ndio. Wote kwa pamoja.
Uwezo huu.
Kwa hiyo sasa
Na mwanamke akifikia miaka 50 aingie hedhi, amefunga kuzaa, lakini mwanaume hadi kufa anatoa mbegu.
Kwa hiyo sasa kwenye zile sheria za Kiislamu za kuoa wake wanne, sasa hivi watoto wa kiume wanatakiwa waoe hata wake 10.
Labda 100, uwe 100.
Tuishi maisha ya kifalme yenyewe.
Yaani labda 100.
Kwa hiyo tunataka turudishwe kwenye maisha ya kifalme ambao wanaishi na wanawake wengi.
Na ngoja nipende kuwapa siri nyingine.
Mm.
Wanaume, kizazi cha kike kimetawala, ndio kitakuja kutawala dunia.
Mm.
Kwa sababu wanawake ni wasikivu, hawana tamaa, hawana huyu kuangua.
Mm. Mm.
Na ningeomba huu msemo wa kukwangua uwekwe kwenye msemo msamiati.
Mm. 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 Mm.
Kukwangua ni pamoja na kukwapua, ni pamoja na kuhomora kama alivyosema Mheshimiwa Parakakabudi.
Mm. Mm.
Ni kukwankura, kukwangura, mkwanguzi, kikwapuzi.
Mm. Mm. Mm.
Huo msemo wa mkwanguzi uingie kwenye msemo wa Kiswahili.
Mm. Mm.
Wafundishwe shuleni, mkwanguzi, kukwangua ni pamoja na kukwapua.
Sawa sawa. Sawa sawa Mtalemwa. Kwa hiyo sasa hapa kidogo umenichanganya, lakini okay, tutaenda sawa tu, ili mradi tu ili jambo tulisikamilishe kwa wakati.
Vizuri.
Ni tumesema dunia nzima itakuwa inatawaliwa na wakina mama.
Basi.
Tunaona leo hii
Kusudi raha, Mwenyezi Mungu anatuona kama maua.
mm, mm, mm,
Tuko maua. Akiamua kutunyausha ananyausha. Akiamua kuyamwagia mvua yachanue vizuri, ndio hivyo. Sisi ni maua dunia.
mm, mm,
Na niwaambie kila dunia hii mtu anakufa nyama, anakufa mifupa, lakini roho haifi abadan.
mm, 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 mm,
Kama roho inabaki. Ndio maana unaona eti tumrehemu, tumrehemu.
mm, mm,
Tumrehemu marehemu, tumrehemu au tumuombee Mwenyezi Mungu ailaze mara pema peponi roho ya marehemu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hali hiyo
Mm. Mm.
yuko kwenye mambo yake
Mm.
hifadhi.
Hifadhi. Kwa hiyo bwana Mtalemwa, tuje tena hapo, turudi tena kwamba dunia nzima itatawaliwa na wakina mama, na leo hii tunaona nchi yetu ya Tanzania tumetawaliwa na mwanamama amiri jeshi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye upande wa kwetu sisi wa kifalme na kichifu ametunukiwa na amepewa jina zuri sana kabisa la Hangaya. Kwako unamzungumziaje Hangaya?
Sasa nakuletea
Mm.
mwanamke aliumbwa, silaha yake kubwa ni kulia, machozi ndiyo silaha yake kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kijaziba ni kulia mchozi tu,
Mm.
na akijaziba ni rahisi sana kurudisha.
Mm.
Sio sisi wanaume.
Mm.
Wanaume tuko wakati mno dunia.
Mm.
Ikitoka hapo, ningemuomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama mweupe mzuri, cha ushungi, mama cha ushungi, mama cha ushungi, ye Mzanzibari, mama mweupe Mtanzania.
Mm. Mm. Mm.
Hey. Uzibe sikio moja, usikie na sikio moja, uongeze ukali, uongeze ukali, uzibe sikio moja, usikie na sikio moja, uongeze ukali, lakini usiwe mkali kama pilipili, uongeze ukali. Na kuongeza ukali kwako huko ndo kutakuvusha. Kwa kambale na mtoto ana ndevu. Sasa ndevu za watoto zinyolewe. Nitakupa tunu leo. Leo hii nitakupa tunu. Na Mtanzania yote ajue. Tangu miaka 60 tumejikomboa, sijui ni 1961, 61.
Mm.
Hatujatawaliwa mwanamke.
Mm.
Sasa kweli kama Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye amekuweka, wala sio nguvu.
Mm.
Ngekewa si mdudu, ni ngekewa, ni kipaji chako ulivyozaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, chukua shilingi 2500 iwekwe picha ya Mama Samia. Chukua sarafu ya 250 awekwe picha ya Mama Samia, iwe kumbukumbu kwamba Tanzania ilitawaliwa na Kambarage Nyerere kuanzia uhuru, lakini miaka sijui imepita 60 ametawala wa kike, awe kwenye sarafu na kwenye noti ya 2500 na ya 250. Na tukitoka hapo, Mama Samia, nikwambie, nikuombe upunguze kodi, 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 kodi kwa wananchi. Ibara ya 29, shibisha wananchi wako, shibisha watu wako. Mwenyezi Mungu anakulinda. Nitakupigia dua walau ikusogeze, ikusogeze, ikusogeze Mama Samia. Mama Samia Suluhu Hassan, nakuombea kwa taka zoba kanyamwanga. Akurebeho. Tonge kyo nkukushaba. Omanya abantu bawe, abairu bawe, omanya banaku, omanya banaku, omanya banaku kubanza kireki. Na taka zoba kanyamwanga. Omutemu amanya banaku. Kandi abarambaleta obukwanguzi kwanguzi. Mukama wange atumbue mboni. Sio ku yule alikuwa anatumbua majipu. Sasa yeye utumbue mboni. Mukama wange ni mushabira. O araba nao na mkunkuna kunkuna. Na hawa namletea mambo ya kumterekeza terekeza, kutaka kumshusha kusudi watu wamchukie. Mwenyezi Mungu nakuomba. Hey, mwaka kwa abatura mwendaka rais bamchukia. Mwembeni mmuterwa. Na bakwata rubaru bembera jeshi la akiba linawafuata.
Kwanza tutashukuru kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwepo kwenye historia kama hiyo ya kuwekwa katika noti ya fedha picha yake, kwa sababu tunaye baba wa taifa, pia tuje tuwe naye mama wa taifa kwenye noti ya fedha, kwenye shilingi.
Na kabla ya hapo
Mm.
sasa vyama vingi si vilitoa kwamba watu wasiweke, marais wasiweke kwenye hela.
Ndio.
Sasa hili ni haki yake.
Wala hakuna cha upinzani humu, wala hakuna cha chama tawala, ni serikali.
Mm.
Au mimi kama nabii wa ukweli nimelitamka mimi kama mimi, anapaswa awekwe kwenye noti ya 200 ya 2500, awekwe kwenye sarafu ya shilingi 250.
Mm. Mm. Mm.
Cheo chake cha udokita kitakuwa kimekamilika.
Abuka.
Abu.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tuijenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.